Bana, for the first time itakuwa tunaipiga chai extended time ya chai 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 leo bana, leo chai tunaipiga extended ya ukubwa wake. Na chai ya leo bana, mambo ya unajua, kuna mimi sijui, huwa na siku zote naamini kuna kitu tunapigwa si bure, yani ya mambo ya uchawi si bure. Mtu inawezekana vipi akapaa sijui na ungo, mtu anawezekana akafanya kitu cha ajabu, sijui akabadilisha hela, sijui kuna wale chuma ulete, si ndio? Chuma ulete wale chuma ulete nuku. Sasa unasikia ti chuma ulete chuma ulete bana, hawezi kuchukua hela nyingi, yani hela yake amechukua sana, mwisho liteni. Hapo ndo ujinga uchawi wetu da. Uchawi lazima uwe kama unakurudisha rudisha nyuma hivi. Kwa hiyo leo bana, chai nataka nizungumzie uchawi, na uchawi wa leo ni kwenye tukio kubwa sana la maisha yetu. Inawezekana bila hili tukio sisi tusingeweza kupata mahuru haya, au tungechelewa. Tungepata, lakini labda tungechelewa. Wakoloni wasingejua kwamba kuna watu wabishi. Maji maji bana. Ukizungumzia maji maji, naomba nikae vizuri. Ukizungumzia maji maji unazungumzia story ya kwamba ile jamaa walikuwa wakipiga risasi shwa shwa shwa, wasema maji, risasi zinakuwa maji. Watu wanajua kama ni historia ya uongo. Basi bwana, kuna chuma ambacho sisi tunamfahamu kinaitwa Kinjekitile Ngwale. Sasa hii historia ya Kinjekitile Ngwale inanifanisha nikumbuke matukio mengi sana ya kiuchawi uchawi, yani matukio mengi sana ya kiuchawi uchawi. Sasa kabla sijakupa story ya Kinjekitile Ngwale, maana najua kila mtu atakuwa na tukio fulani la kichawi. Imenikumbusha story mimi wakati na kuwa kule kwetu Temeke. Kulikuwa kuna nyumba moja hivi tulikuwa tunaiona ambayo hakuna mtu anaishi. So unajua ile nyumba majani tu, unaona majani majani tu, yani mkipita hivi nyumba nzuri. Unajua sisi nyumba zetu ambao nyumba moja mnakaa familia sita. Ile nyumba kwenye corridor hapo kila mtu ndo jiko lake anakuwa anapika pale. Sisi siku moja bibi mkubwa alikuwa anapika pale msosa akakuta ikiwa mchanga. Wanakutisha mbwa uchawi, kumbe mtu imani anakuvuruga kisaikolojia. Sasa ile nyumba sisi tulikuwa tunapita hivi tunaona maua, yani unajua unaona miti iko ndani, alafu yani labda kuna siku inafanywa usafi, siku nyingine hakuna usafi, ila kimya. Story bana kwamba nyumba hii hamna mtu anaishi. Baadaye tukawa namuona mzee mmoja anakuja anaondoka, yani unajua ile kimya. Sasa story wale wazee wakaanza kutupa story bana, hii story hii nyumba kulikuwa kuna mkazi wa pale ambaye ana asili ya Kidar es Salaam, unajua kabila watu wanasema Mzaramo nini na nini, ndio alikuwa ile nyumba yake, unaona. Sasa mwenye nyumba sio Mzaramo. Mzaramo alikuja kupanga, yani watu wengi walikuwa wanamuona yule Mzaramo kwenye ile nyumba siku nyingi, wakawa wanahisi ni mwenyewe tayari. Ndio maana nimekumbuka Mzaramo. Mwenye nyumba wanasema ni mtu kutokea kaskazini. Mwenye nyumba anatokea kaskazini, ndio alikuwa nyumba yake vizuri nini, akampangisha huyo nilomtaja, ni mkazi wa Dar es Salaam mwenye asili ya Kizaramo nini na nini. Kwa story watu wanavyosema, unajua. So, unajua watu wazima wakaanza kumuelezea mtu wazima wataje na kabila lake. Alafu by the way hata kule polisi, hivi kwa nini polisi ukienda kuandikisha lazima eti na kabila uandike? Kwa hiyo sasa yule jamaa ambaye ni Mzaramo pale ndo mpangaji, amekaa kwa muda mrefu kiasi cha kwamba watu wengi waliamini ile nyumba ni ya kwake. Na stories zinasema kwamba aliweza kutengeneza hati bandia, akatafuta mashahidi, sijui watu kama walijenga ile nyumba, kiasi cha kwamba cha kumzingua sana yule mwenye nyumba ambaye anatokea kaskazini. Kesi ilifika kipindi watu wakawa wanashangaa, yule jamaa akiwa kwao kaskazini anakuwa yupo fresh nini na nini baridi, akipanda gari, yani anakuja sasa kufuatilia kesi yake Dar es Salaam, akipanda gari kuja Dar es Salaam, akishafika tu Chalinze Chalinze anaanza kuokoa. Kila anavyozidi kuja enzi zile magari yanaishia yani enzi za Kisutu, akiwa anakuja yani TNZ lazima mjue, yani zamani stendi ya mkoa ilikuwa Kisutu. Kila anavyozidi kuja anaanza kujisikia vibaya, yani homa inapanda. Akifika Dar es Salaam anakuwa ni mgonjwa kabisa, kiasi cha kwamba inafika kipindi mpaka anashindwa kwenda Kwenda mahakamani. Kwa hiyo kesi inakuwa inapelekwa mbele, inapelekwa mbele. Yule jamaa mpangaji anaendelea kukaa na familia yake pale, anaendelea kukaa akiwa anasema ile nyumba ni ya kwake, na yule mwenye nyumba anakuwa anaumwa hapa kiasi cha kwamba familia inamuuguza mpaka wanasema da, sasa tumrudishe nyumbani. Akirudi nyumbani, yani ile Same Same, akishafika kule Same, anaanza kidogo, anaanza kujisikia vizuri, anaona mgonjwa nigeni uji jamani, anakuja uji anajisikia vizuri, na akifika kabisa nyumbani kwao wiki amalizi anapona. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivyo, kiasi cha kwamba ile kesi ikawa inaahirishwa inaahirishwa mpaka sisi tunavyokuwa ile kuona ile ukimya inaonekana ilitolewa zuio. Kwa hiyo yule mpangaji ambao anasema nyumba yake ilibidi ahamishwe pale atoke. Kwa hiyo ile nyumba ikawa ina mtu tu akuja kuangalia, na ndio basi tukawa tunaiona. Kwa hiyo nilipewa story kwa kweli uchawi unaweza ukamfanya mtu yani ukapiga uchawi yani mtu asiingie Dar es Salaam, akiingia Dar es Salaam anakuwa anaumwa kiasi cha kwamba anakuwa anavurugwa. Hapo ndio hiyo story sasa ya tunarudi kwa Kinjekitile Ngwale. Kwa hiyo story ya Kinjekitile Ngwale, huyu alikuwa mganga na jina lake sio Kinjekitile Ngwale, na sio kwamba yeye ndio alianzisha vita vya Majimaji. Vita vya Majimaji 1905 walioanzisha ni Wandingo, Wangindo wanaitwa Wangindo na Wamatumbi ambao walikuwa wanafanya shughuli ya kwenye mashamba ya Wajerumani. Kwa hiyo wakang'oa ile miche ya pamba ili tu Wajerumani wakasirike, ni kwa wavuruga tu. Kwa hiyo ndio shughuli ikaanza kwa ajili ya kuweza kuwapinga utawala wa Kijerumani. Sasa huyu Kinjekitile jina lake anaitwa Nasoro. Ni bwana Nasoro. Kinjekitile anaitwa Nasoro Kindimba Ali Ngwale. Nasoro alikuwa mganga. Kwa hiyo alivyoenda kwenye jamii ya Wangindo na Wamatumbi akiwa kwenye hizo resistance ya Majimaji, Nasoro akaambia bwana, mimi naweza nikawapa dawa. Na dawa hiyo Nasoro alikuwa ameshaenda, kuna bwawa ambalo ndio linaitwa Kinjekitile. Ile bwawa ambalo linaitwa Kinjekitile lipo Rufiji. Kuna sehemu inaitwa Ngarimba. Bana. Yes, hilo bwawa la Kinjekitile lipo Rufiji, kuna sehemu inaitwa Ngarambi, unaona? Kwa hiyo Ngarambi na bwana Nasoro alivyochukua sasa wale Wandingo sema ndio kuwatengenezea dawa, alifika pale kwenye bwawa la Kinjekitile na bwana Nasoro alikuwa anatumia mzimu mmoja unaitwa Hongo. Kwa hiyo alikuwa na stories zinasema alikuwa na uwezo wa kubadilika kuwa, yani chuma kinajibadilisha. Alichowapiga sasa wale wakaamini kwamba dawa hapa inaweza ikatoka, alipata nafasi ya kuweza kuzama kwenye lile bwawa la Kinjekitile, alafu akakaa siku 2 ndani ya bwawa, akatoka akiwa mkavu. Kinjekitile alikuwa ni mtu wa miujiza, ametoka akiwa mkavu, hajaloana na ameingia kwenye bwawa. Story. Kwa hiyo wale Wangindo na Wamatumbi hawakumwamini hivi hivi bwana Nasoro Kindimba Ali Ngwale hawakumwamini hivi hivi, walimwamini kwa sababu ya maajabu aliyofanya kwenye bwawa ambao liko Rufiji Ngarambi, ambao unaitwa Kinjekitile. Kwa hiyo alipofanya ile tukio wakaamini, ndo akaanza kuwatengenezea dawa. Kwa wale wote walioamini, matukio yalikuwa yanatokea kweli. Story kabisa ni kwamba walikuwa na uwezo wa kupambana na Wajerumani, japokuwa ilitokea mauaji ya kimbari, mauaji zaidi ya raia 300 na wote walifariki kwenye vita vya Majimaji. Lakini kutoka 1905 mpaka 1907 Kinjekitile aliweza kusaidia hizi jamii zote za kwetu ambazo unazungumzia ambazo zilishiriki kwenye vita vya Majimaji, kuonyesha kwamba Waafrika hatuwezi kupelekwa pelekwa kwa kupendwa, lakini nguvu yote ni kwenye nguvu ya bwawa la Kinjekitile. Yes bana, chai chai kwa toka tunazipiga hizi chai extended kwa ajili ya kuweza kuelewa mambo mambo, au vipi bana?